Nini?
Nataka huruma sasa mtonea huruma hauni. Why?
Tulie. Ah, mwanangu tulia.
Nataka nimalize na huyu sijui. Na ndio sana nachukua. Wewe.
Ah, wewe tulia mwanangu, mbona utakuwa waamini na wewe tumeongea naye nini mwanangu? Mbona atulie, tuondoke, tuondoke.
Lakini hela si umekuja kulipa.
Afu mpenzi.
Yes, it's me Zompa again, kama kawa, kama dawa, kama kawaida. Kwanza niseme alhamdulillahi kwa sababu yaliyopita ni mengi sana na ni muda mrefu sana sijapandisha matukio yangu mtandaoni kutokana na sababu ambazo zilikuwa nje ya uwezo wangu, lakini yote kwa yote tuseme tu alhamdulillah kwa sababu nimerudi tena na mambo yanaendelea jamani. Mambo yanaendelea jamani. Nilienda Morogoro kwa ajili ya kufanya matukio, lakini kwa bahati mbaya au nzuri, kipindi niko Morogoro nilipata safari, kwa mambo yakawa mengi juu ya mengi juu ya mengi. Umeona, siwezi nikaeleza sana, lakini kikubwa nimerudi na mambo yanaendelea kama kawaida. Na urudiji wangu kwa bahati mbaya au nzuri, sijui nimerudi vizuri ama sijui nimerudi vibaya. Kushoto kwangu niko na mshikaji hapa. Mwanangu, unaweza kujitambulisha kwa majina yako kwanza, unaitwa nani na kwa hapa mjini wewe unatokea kipande gani? Maana tulikutana tu mjini mjini.
Mimi kwa majina naitwa Isense TZ, natokea kipande cha Mwenge.
Ya, mwanangu anatokea Mwenge. Mwanangu anatokea Mwenge. Mimi bwana ndo nimemuita huyu mshikaji hapa. Mwanangu mimi ndo nimekuita hapa leo. Lakini bila shaka wewe hapa leo sidhani kama unaelewa kama ndo nimekuitia lile jambo au nimekuitaita tu, maana nimekwambia njoo. Mimi Zompa njoo. Huyu jamaa jamani ana kile kitu kimoja tuseme ana overconfidence. Umeona? Mwamba ana overconfidence. Mara ya kwanza kabisa nilikutana naye mawasiliano stendi pale. Kutana naye alinifuata akawa ananiambia bwana Zompa vipi fresh? Mimi nakufuatiliaga sana kwenye mitandao lakini Zompa wewe mieyusho. Zompa matukio yako unaotengeneza wewe na wenzako wote sijui nini, matukio yako ya mchongo, matukio yako ya jau. Mimi kwa kweli sijamjibu kitu chochote ila nilimwambia tu kama mimi matukio yangu ni ya uongo, njoo na la kwako, ndio kitu ambacho nilimjibu mshikaji. Umeona? Sasa sijui yeye aliona kitu gani, umeona? Kwa hiyo mshikaji alikuwa yuko na washikaji zake walikuwa kama wanne watano hivi. Akawa anaongea hicho kitu na ikafika hatua akasema kama kweli Zompa wewe unatisha, sikia mimi nakupa namba za demu wangu, ukimpata nakupa laki. Aliongea mbele ya washikaji zake, mwanangu kweli uongo na kusingizia mwanangu?
Kweli tuelewe.
Ulisema unanipa laki mwanangu.
Nakogea.
Laki hapo unayo sasa?
Uhakika.
Aliniambia Zompa nakupa namba za demu wangu, ukimpata nakupa laki. Kiukweli tulikutana mawasiliano pale, mimi namba nilichukua. Namba nilichukua na siku kabla hata sijamtafuta huyo muhusika mwenyewe wa hizo namba ambazo alinigea, mimi nilisafiri, nilipata dharura nikaenda Morogoro. Umeona, nikaenda Morogoro na Morogoro nilikaa muda mrefu kidogo. Umeona, sasa kipindi niko Morogoro nikawa nimestop hata kufanya video kwa sababu nilikuwa niko busy sana mambo ambayo alinipeleka kule. Huyu mshikaji alinipigia tena simu. Niko Morogoro, ina maana mimi nilikuwa nishasahau. Akanikumbusha, Zompa vipi? Namba nimekugea vipi? Nasoma akanikumbusha, na kipindi ananikumbusha nilikuwa niko na ndugu yangu hapa. Ndio alikuwa kama amenizindua. Nikasema bwana mshikaji, nikamsimulia ndugu yangu, bwana mshikaji nishakutana naye na kuna jambo ambalo alitaka mimi nilifanye kwa mpenzi wake, akiniahidi kwamba mimi nikifanya hivyo atanipa laki, kwamba aaminiki matukio yangu ni huko. Nikachukua namba nikasema kwa sababu namba yangu mimi anaijua, nikachukua namba ya yule mwanamke wake nikampa mshikaji wangu hapo. Nikampa namba mwanangu Zeroki, mwanangu fanya unavyoweza, nataka umtongoze huyu demu mpaka unahakikisha anaingia kingi kwa gharama yoyote, sisi tutagharamia. Kiukweli mwanangu huyu hapa siku yetu tulimtumia, tukachukua namba ya demu wake huyu, tukatuma 20,000, tukajifanya kama tumekosea namba. Baadaye mwanangu akampigia akamueleza mchumba, vipi bwana, tumetuma hela kimakosa kwenye simu yako. Dada watu alikuwa mstaarabu sana, mwanamke wake ni mstaarabu sana na aliweza akaelewa. Umeona bwana, akaelewa. Tukamwambia tunaomba turudishiwe hela, akakubali. Baadaye tukamsamehe, maana hiyo hela baki nayo. Huo ndio kwa mwanzo wa mwanamke wake huyu kuanza kuwasiliana na ndugu yangu hapa. Wamefikia wapi kwenye kuwasiliana kwao mimi sijui. Kwa sababu ndugu yangu hajaniambia mmefikia wapi. Kwa hiyo bwana, mimi namba nilizigawa mwanangu za demu wako. Nikampa mwanangu hapa. Kwa sababu wewe ulitaka oh, mtongoze demu wangu nitakupa laki. Nikasema mimi nafanyaga matukio ya ukweli. Mimi hivyo nipa namba mwanangu, mimi namba nimezigawa kwa mwanangu hapa. Chansoma nikamwambia mwanangu mimi nataka udemu umsaundishe.
Na leo tuko hapa kupata majibu. Unasoma? Ila kwa maelezo ambayo nimeyapata, sasa mwanangu huyu hapa aliniambia bwana Zompa, hey, ile mali sasa ya kwetu. Kwa muda huu mwanangu mimi ninapoongea na wewe, demu wako shemeji yangu. Lakini kwenye kazi sisi tumefanya kama kazi.
Yeah.
Wewe unamwamini sana demu wako na ukasema uko tayari unatoa laki. Demu wako sasa hivi shemeji yangu kwa msela hapa, unakubali unakataa?
Ah, mimi nakataa.
Na mimi ndo nilichokuitia mwanangu hicho. Mimi nikataka tu uje uprove. Kama siwezi kusema mwanangu kama kashapiga au bado hajapiga, mimi sijui, sitaki kuzungumzia hilo swala, lakini mwanangu namjua, ila sidhani kama kafanya hivyo. Kwa hiyo mwanangu, nakwambia kabisa hii live sasa hivi mchumba wako wewe shemeji yangu kwa msela. Unakataa?
Kataa, kataa.
Bwana mshikaji anakataa bwana. Bwana si uhakika mwanangu.
Ngoja, hii issue ni practical, atapata ukweli sasa hivi. Ndio maana tuko hapa.
Hakikisha basi.
Na kwa nataka tukuhakikishie laki yetu unayo.
Poa, michuzi ipo ya kutosha, michuzi ipo.
Oa. Unajua mwanangu mimi niko serious ninapokuelekeza na kwamba bwana mpenzi wako sasa hivi ni shemeji yangu, namaanisha mwanangu ninavyokuambia hivyo. Yaani namaanisha.
Mimi ninavyojua mwanamke wangu mimi hawezi akafanya jambo kama hilo. Tena kwa sasa kwa watu kama nyinyi wa prank, maana nyinyi issue zenu nyinyi prank mnazipanga tu. Mimi ninapojua nyinyi issue zenu nyinyi mnapanga prank. Kwa hawezi yani akaingia kwenye mtego eti mnela mtu.
Sikia wewe, mara mwisho kuonana na mpenzi wako ilikuwa lini?
Ah, mimi wa mwisho kuonana na mpenzi wangu ilikuwa jana jioni.
Jana jioni.
Ah, jana jioni.
Na hujaona dalili yoyote kama sasa hivi haeleweki eleweki?
Ah, amenyoka mbona mchumba?
Sasa sikia, mimi nataka umpigie simu sasa hivi hapa. Mpigie simu huyo mchumba wako. Muulize hapa sasa hivi, mwambie yuko wapi. Si unaweza ukaonana naye muda wowote, si wa kwako? Mpigie hapa saa hizi muulize uko wapi, tuanzie hapo kwanza. Usiseme kingine chochote mwanangu, wewe mpigie tu, mwambie bwana uko wapi? Ah, hapo tu. Au unasemaje mwanangu?
Yeah,
mimi nataka mpigie simu amuulize bwana uko wapi? Tusikie jibu la bidada. Alafu akitoka kupiga yeye simu atapiga simu na mwanangu. Tutasikia majibu kutoka pande zote mbili hapo. Tunaanzia hapo kwanza. Kwa hiyo bwana, mimi ninachokiomba ndio hicho. Mpigie simu muulize tu mama mtu uko wapi, ikiwezekana muombe kuonana naye. Alafu na mwanangu naye hapa atapiga simu. Mimi nilimpa mwanangu kazi na hatujai kufeli kwenye kazi. Piga simu tuondoke mwanangu. Kama tunatengeneza matukio, sasa leo tunatengeneza na wewe na upo kwenye kamera, watu wanataka kukuona YouTube. Sisi tunatengenezaga matukio, leo tunatengeneza na yeye. Mimi najua wewe ndio utakuwa balozi ukitoka hapa nitakuambia habari za Zompa. Bwana Zompa anafanyaga moja mbili tatu. Piga simu mtie loudspeaker tumsikie. Kashapokea, kashapokea.
Hey, hello. Ah, yes baby, how are you? Where are you now? Wapi kwa auntie? Ah, okay, I miss you so can you pull up labda tuonane? Auntie amekuachia watoto wake? Just a few minutes tu tunaonana then unarudi. Kwani hamna mtu mwingine hapo nyumbani? Ah, okay, basi no, don't worry. Maybe next time I will check you, maybe tomorrow or this night we'll meet kama auntie atakuwa amerudi. Okay baby? Ah, okay, you know I love you, right? Okay baby, bye.
Yaani mwanangu ana mbwembwe anatutishia Kiingereza nini? Eh, eti you later or tomorrow. Mwanangu hicho Kiingereza chako utakipiga hapa. Utafika hadi mwisho. Wewe usitutishie si Kiingereza. Nasoma kama mnaongea Kizungu poa tu. Au sio? Lakini kikubwa si jambo letu bado linaendelea.
Bwana mchumba amejibu jamani, kama tumemsikia hapa, akasema yuko kwa anti, saizi ameachiwa watoto wa anti yake ndo anawaangalia. Jamaa ameomba kuonana naye, mchumba amemjibu kwamba yuko na watoto anawaangalia, si ndio? Kwa labda kesho kesho kutwa. Wewe unaamini hicho kitu?
Mimi naamini hicho kitu sababu ni kweli anakaa na anti yake na kuna watoto, so maybe anti yake leo amepata dharura, si unajua tena wanawake na wanaweza kama ametoka ameenda sehemu, kwa hiyo amemwachia yeye, kwa hiyo hawezi akatoka, ila kuona naye ni uhakika.
Kwani mwanangu demu wako akakupa nini? Mwanangu kama unamuamini sana, mmoja mpaka unafikia hatua kusema eti chukua namba, mtongoze, akikubali na kupa laki. Mwanangu unamwamini sana demu wako mwanangu.
Ah, ya unajua ni yule mwanamke alinitoa kwenye situation ambayo siwezi nikaielezea kabisa, ila alinitoa kwenye situation ambayo ilikuwa ni ngumu sana.
Basi baridi. Mwamba namwamini, mimi nataka nimwambie kiumbe kinaitwa mwanamke sio cha kukiamini 100%. Ushansoma, nataka nimhakikishie mwanangu hapa. Zeroki, piga simu mwanangu. Hivi anaweza kastukia manake dakika zimepita chache tu hapo. Lakini hawezi akawaza kama mnajuana, piga simu.
Ngoja, ngoja iko hivi.
Eh.
Mimi mpaka nikakupa uhakika wa kuja kuonana naye mshikaji, na napenda nikuhakikishie kwamba hiyo sababu uliyopewa ni ya kwangu.
Hapo kwanza unakubali unakataa. Ah, mimi nataka tuende naye sawa mshikaji.
Kwa hiyo hata ushtuka.
Unakubali unakataa, kama hiyo sababu uliopewa analea watoto, amekwambia kwa sababu ya msela hapa. Manake sasa hivi anamkubali huyu kuliko anapokukubali wewe mwanangu.
Ah,
Unakubali unakataa?
amna, sababu hiyo kwa nini ya kwake? Wakati mtoto umemsikia kabisa amekwambia kwamba niko nyumbani na watoto, anti hayupo. Oh,
Mimi ni kuomba ungevua hiyo kofia utapata joto.
Mvua kofia mwanangu, vua kofia watu wakuone vizuri kule.
Utapata joto.
Vua kofia wewe.
Utapata joto kaka.
Vua kofia eh.
Sasa mimi nilikuwa naomba nikwambie kitu kimoja hivi.
Safi.
Awali ya yote naomba kwanza niongee kitu kimoja. Mimi ndo Chrisant. Na kazi uliotupatia sisi wote ni vijana na tumeifanya kazi yako vizuri kama ulivyohitaji. Lakini nipende kukutahadharisha kwamba kuna kamsemo fulani ka kizungu anasema my last mistake is my best teacher.
what?
Trust me.
Yeah, fact.
Yaani mimi mpaka ninakwambia hivyo kuna vitu vingi ambavyo vinaweza kuwa vimeshatokea kwenye maisha yangu. Hizi ndevu sio bure pia mpaka zimenitoka zimejaa hivi. Unaona kwamba kuna vitu ambavyo no, relax kwanza bro, relax.
Anyway, Sompa, emu ampigie athibitishe, ampigie athibitishe.
Kuna kitu nataka nikwambie. Kuna kitu nataka nikwambie.
Kwani wote
Kuna kitu nataka nikwambie. Pale unapoona binadamu yupo, binadamu anabadilika, sio saa hata sekunde inatosha mtu kubadilika. Usipende kumwamini binadamu.
sio kwa mwanamke wangu, kwa yule
Tena naomba tu nikwambie, sio yeye.
Sio.
yule anakataa vibopa nzee. Ah, sio kwa mwanamke wangu.
Oh, anakwambia sio kwa mwanamke wake. Zeroki sikia. Kashakwambia kama mwanamke anabadilika kwa sekunde, sikilize.
Nilitaka nimsamehe.
Akashakwambia kama mwanamke anabadilika kwa sekunde, huyo mwanamke wako wewe, sio kwa mwanamke wake. Kashakataa vibopa. Wewe unasema nini mbele ya vibopa? Eh, vibopa hivyo. Kwa mwanangu unasema sio kwa mwanamke wako. Mwanangu piga simu.
Nilikuwa nahitaji kumuonea huruma, lakini hebu ngoja nishushie kwanza hizo hasira zangu.
Piga tuone,
Shushia hasira sasa hapo hapo. Mimi nataka huyu akitoka hapa je kwa balozi mzuri. Mwanangu mchezo unahitaji hasira.
Unajua nini?
Tunaondoka mdogo mdogo.
Unajua nini Zompa? Unajua nini Zompa?
Milioni kwa sina ratiba ya kurudi leo kushuti kwa sababu bado na mambo mengi.
Unajua nini Zompa?
Ila mwanangu alivyoniambia wewe yule mtu tayari mwanangu muda wote. Nikasema ah, hiki kitu kilinitia hasira sana, mwamba alinijazia watu mawasiliano.
Zompa.
Tunaenda tunaanza naye leo na tunarudi na wewe mjini.
Zompa.
Mwanangu piga simu, tia loud speaker amsikie mchumba wake.
Kuna pointi fulani hivi inafika, wanaume tunatakiwa tuoneane huruma.
Yeah.
Yaani kuchukua mwanamke wa mtu ni sawasawa na kwenda kuiba hela hata kama kwenye mfuko wa mtu imelegea, ile sio ya kwako.
Oya kashakwambia sio kwa mwanamke wake.
Kwa hiyo unatakiwa tu usiibe. Yaani hata kupiga kwenyewe nimekuonea huruma, maana ningekuwa nishamaliza kila kitu.
Eh. Oya mwanangu angekuwa shaichapa na sijui kama hajaichapa. Mimi sijui.
Hapana, sijaigusa.
Kaka, wewe namjua ujue.
Sijaigusa.
Ah.
thibitishe tu, mimi najua na uhakika.
Ngoja, ngoja. Nimekuonea tu huruma kijana mwenzangu kwa sababu sio fresh.
Piga simu mwanangu.
Ngoja ni
Sikia. Ngoja hakikishe namba kwanza. Hakikisha namba. Namba si ndio hii?
No, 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 mwache, mwache.
Ya ndo yeye.
Ah, sauti utaisikia hiyo.
Ndio hiyo.
Halo?
Yes. Mambo.
Poa.
Uko poa mama?
Yeah.
Wow, nimemiss sana sauti yako mpenzi.
Oh, asante.
Unajua nini mimi?
Mhm.
Nafurahi sana kukuona kama tulivyokubaliana. Dakika 5 ulizoniambia kwamba utakuwa umepanda boda tayari, lakini mpaka sasa naona kimya. Uko kwenye boda kweli?
Sasa nilikuwa namalizia hapa, nilikuwa nataka ni Bolt nakuja. Lakini hela si umekuja kulipa.
Usija. Afu mpenzi, sikiliza mama, sitaki kupigwa na upepo.
Mm. Mhm.
Shuka hapo. Request gari bwana, nilipokana nilivyovaa, unajua ni kama nimetoka benki vile, kwa hiyo sitaki yani uje na maupepo upepo, yani fanya kama unashuka, usishushe gari.
Mm. Mm. Kama nakuona.
Yeah. Tafuta gari fulani hivi, chagua ile ambayo unakuta Alphard fulani, yani chukua gari nzuri.
Mm.
Sawa mama.
Aya, sawa basi, chapu tu, ngoja basi request tena.
Okay. Tuagize nini unataka kula? Labda wewe anaandaa.
Subiri tu nifike, alafu nitakuja kuangalia menu.
Wow. Baby, come, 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 come.
Mm.
I miss you.
Aya, nakuja.
Okay, baby. Asante.
Haya, usijali.
Love you.
I love you too.
Oh, thank you, mom.
Okay, papa.
Okay.
Kwanza umesikia kwa kisauti. Ai, sho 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 sho. Mwanangu tulia mwanangu. Mwanangu tulia. Mimi nakuona unaanza kuhema mwanangu tulia.
Hii ni Squid Game. Hii ni Squid Game, bro.
Mwanangu tulia, huu mchezo mwanangu hautaki hasira.
Relax. Relax.
Wewe uliyataka mwenyewe mwanangu, umenijazia watu pale mawasiliano.
Okay. Oya, huyu sio au nimekosea namba?
Tulia. Ulinitafuta sijakutafuta, tulia.
Ah, inaweza kuwa tulia sasa.
Usipige simu, usipige simu.
Kwanza hii simu tunaiomba kwanza.
Usipige simu. Usipige simu.
Chukua hiyo simu.
Amwache. Usije ukamtumia message, mwanangu, simu yako nikutunzie mwanangu.
Tulia.
Usije ukamtumia message, no. Usipige simu mwana. Ah, tulia. Mwanangu, mbona kama unaanza kutoka mchezoni hata mtu hujamuona mwanangu?
Bro, inawezekana nimekosea namba, relax basi.
Eh?
Ba. Haiwezekani.
Haiwezekani nini mwanangu? Eh? Haiwezekani nini?
Au wako mapacha, umefanana sauti?
Vipi? Haiwezekani nini mwanangu?
Ah, jamani. No, mimi nataka nione. If it's true,
Kwa mpaka dakika hii hapo umsikia anaongea bado hujaamini.
let's go, unasubiri nini? M20 tukao kama ni
Ah, twende wapi? Twende wapi?
Mimi ndo nimepanga location ya kuonana naye.
Basi sikia kama vipi basi poa tuseme hivyo basi watu ishi hapa hapa ili mwanangu akaichape basi.
Kaishiaje hapa kati mmeshaanzisha nini?
Basi au vipi?
Eh?
Watu ishi hapa unasemaje?
Mimi sichapii masela.
Tumia tu video akiwa geto.
Mimi sichapii masela.
Takutumia video akiwa geto basi tuishie hapa hapa.
What?
Mwanangu hicho Kiingereza utaongea sana leo. Eh, iko Kiingereza cha kina Kanumba Kanumba utaongea sana leo.
Wewe.
Mimi sitaki upate mchecheto mwanangu, tulia.
Zompa na mwanao mle kula M20 tukathibitishe.
Twende wapi?
Twende tukathibitishe.
Huyo mtoto anatoka Kimara hapo karibu. Kimara na Ubungo hapa akirequestia Alfadi tunalipa 5,000 6,000.
Ha.
Ndio tunampandisha gari. Si karibu hapo. Wewe tulia, wewe ushakumrequestia gari mchumba wako.
Si. Hapana, sio
Unampandisha kaboda. Sasa leo ana request wa Alfadi na anakuja hapa, subiri. Mwanangu mimi nataka uwe mpole mwanangu. Kama ulivyonifuata ukaniambia bwana Zompa sijui unatengeneza vitu vya
Zompa. Hebu ngoja. Mimi hizi clip zako za uongo uongo wakati tunatiana pressure Zompa. Please, naomba hebu tusifanye bwana. Tuondoke, twende tukaangalie kama ni yeye.
Sasa twende wapi kati anakuja? Kama kashachanganyikiwa huyu wewe. Wewe umemsikia mtu anaitwa, wewe unasema twende, twende wa kwanza kudata mapema mwanangu.
Ngoja tuone.
Eh, wewe tulia mwanangu. Wewe tulia. Na mimi nataka tuone mpaka mwisho. Au unasemaje mwanangu?
Yeah, mpaka mwisho.
Eh, ila mimi nakuhakikishia sasa hivi shemeji mchumba wako hatunaye tena.
Leo nakusamehe na achana naye.
Ukisikia ile ulale salama ndo wewe sasa. Siku nyingine mwanangu, simwamini mwanamke kiasi hicho. Mimi nakwambia, mimi nimeona mengi kwa mchumba wako. Sema siwezi kuongea hapa.
Zompa, hebu naomba simu, naomba simu.
Ah, usitume meseji. Simu ya nini?
Situmi message, mimi situmi message.
Tulia mwana. Tulia, tumekubaliana unajua. Alafu hiki kitu yani huwezi kukubaliana.
Simu ikupe ya nini?
Sasa sikuji ni hata nakinitumia message maybe.
Ah, wewe tulia, wewe ushaambiwa yupo analea mtoto.
Huyu sasa hivi hawezi kukupigia wewe, sasa hivi anawaza Alfred. Eh? Hmm?
Mwanangu wa mpole, wewe ushaambiwa analea mtoto, yuko kwa shangazi yake.
Hapana, amenitumia message ananiambia hapa ameshapata gari.
Ha?
Yeah, ameshapanda. Dakika moja mbili anakuwa ashafika.
Kashapanda na hapo dakika 3 anafika. Tulia.
Unajua kaishafika, kashapanda, kila muda akapanda, kila muda akapanda.
Mwanangu tulia. Ila mwanangu mimi nataka uwe mpole mwanangu mpaka mwisho, usije ukaleta mapepe yoyote.
Zompa.
Mwanangu kapiga pigo za kiinjilisti kwa ajili ya mchumba wako, sema anapenda penda mambo ya kanisa sijui nini.
Achana.
Kampata mwamba huyo.
Zompa, achana. Hao walovaa hivi
Tapeli kashakubebea leo, subiri uone.
Tapeli.
Mwanangu nisikilize, mimi nakwambiaje? Wewe umemsikia kabisa anasema baby honey. Si umesikia? Sawa, tuendelee kusubiri.
Zinafanana, inaweza kawa sio yeye. Na hiyo namba.
Ah, ni AI hapa.
Sawa.
Hii ni Tulia, tulia tukuthibitishie.
Hii ni AI.
Hii ni AI.
Hii ni AI. Hii ni AI. AI haina noma.
Yeah.
Mbona mwelekeza kabisa.
Ngoja, nakumbuka kitu. Sasa Alinitumia message moja nimjibu mpenzi wangu.
Mbona anachelewa eh? Kasemaje?
Nimjibu mpenzi.
Kasemaje shemeji? Kasemaje shemeji? Maana sasa hivi shemeji yangu huku.
Eh.
Kasemaje?
Yeye nimpigie shemeji yako usikie.
Anapigiwa tena, sikiliza. Si analea mtoto kwa shangazi, subiri.
Halo?
Love.
Nimefika hapa.